Themes found from the poem Eat More by Joe Corrie. Zifuatazo ni dhamira ambazo zinapatikana katika shairi la Eat More lililoandikwa na Joe Corrie. Dhamira ya kwanza ni classes in the society. Mwandishi wa shairi hili anaonyesha kuwa kwenye jamii ambapo persona au mzungumzaji kwenye shairi anaishi, kuna matabaka makuu mawili, tabaka la juu au tabaka tawala na tabaka la maskini. Tabaka la juu limeanza kuoneshwa kwenye mstari wa kwanza kwenye ubeti wa kwanza pale ambapo mwandishi anasema "Eat more fruit, the slogans say." The slogans ni simbo ya utawala au watu wenye mamlaka. Hivyo hilo ndilo tabaka la juu ambalo linawataka watu waweze kula vyakula vizuri. Hata hivyo, kwenye mstari unaofuata mwandishi anasema but, I mean persona anasema "But I am on unemployment mopay." Hapo kuna dhamira ya unemployment, yaani ukosefu wa ajira. Ingawa kuna kauli mbiu inayowataka watu waweze kula vyakula vizuri na vyakula vingi vya kutosha, lakini kuna watu wengi ambao hawana ajira, they are unemployed, hivyo hawana uwezo wa kuitikia kauli mbiu na kuitekeleza kwa sababu hawana uwezo. Na kwa mantiki hiyo kuna dhamira pia ya tabaka la kuna maelezo juu ya tabaka la chini ambalo ni tabaka la watu maskini ambao hawana ajira. My third year now and wed. Huyu persona ni maskini na ana mwaka wa tatu akiwa yupo kwenye ndoa akiwa hata hana ajira. Pia unaweza kuona kuwa kuna dhamira nyingine ya hypocrisy, yaani unafiki, kwa maana kwamba viongozi walio wengi ni wanafiki, wanatangaza kauli mbiu ambazo wanajua kwa ukweli kuwa wananchi hawana uwezo wa kuweza kuzitekeleza kwa kuwa ni maskini. Badala ya kuwasaidia waweze kujipatia kipato ili waweze kuwa na uwezo wa kula vyakula hivyo bora, wao wanawatangazia tu kauli au kauli mbiu za kula bila kujua chakula watakitoa wapi. Ieleweke wazi kuwa eating more and eating good or delicious food is something that everyone desires. But what if one cannot afford eating them? Okay. Kuna kwenye ubeti wa mwisho pale anaposema mwandishi, "And so I wonder when I will see the slogan when I pass, the only one that would suit me, eat more blood grass." Na hasa kwenye mstari wa mwisho mwandishi anaonesha protest, ni kama kupinga au kugomea kauli mbiu, kwa sababu anajua kwamba yeye hana uwezo wa kupata chakula hicho. Ndiyo maana nasema "The only one that would suit me, eat more blood grass." Eat more blood grass. Blood grass ni ishara ya chakula cha maskini. Asante sana kuweza kusikiliza uchambuzi huu wa shairi, mpendwa mfuatiliaji. Ukiachana na dhamira hiyo, kuna dhamira nyingine kabisa ya mwisho, ni dhamira ya awareness, yani au consciousness. Mwandishi sorry, persona anatambua ya kuwa yeye ni maskini na wanaosababisha umaskini wanaweza wakawa hao viongozi au the slogans. Ndiyo maana anapingana Nao kwa kusema the only one that would suit me eat more bloody grass. Thank you, ladies and gentlemen, for listening to this simple analysis of the poem. This is the second part after the first part, which we tried to give the overview of the poem. I invite you to subscribe to my channel so you can get notifications once we upload new videos. Welcome.